Okay, nikirejea swali zuri la Bwana Fadhili Akida kutoka TSN. Fadhili Akida, asante. Ndugu zangu, nimezungumza ya kwamba mfuko unatoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja, kikundi au makampuni. Kwa hiyo kila mmoja pale ana sifa zake kulingana na hali ya kwake anayokuja kwetu. Lakini masharti yetu, vigezo vyetu ni nafuu sana, ambapo huwezi ukavipata hata katika sekta nyingine nje ya sanaa. Vigezo hivyo vipati jamani, naomba radhi. Kilimo vigezo hivyo vipati, utalii upati, elimu upati. Hivi viko tu hapa tu katika mfuko huu unaoongozwa na Profesa Kabudi, waziri wetu. Kwa hiyo kwa mtu binafsi, yani mimi au wewe, unatakiwa upate fomu yako ambayo utatumiwa, fomu ya kawaida tu ambayo ina maelezo au maulizo ya kawaida: jina lako nani, ehe, unatokea wapi, ehe, unaishi wapi, sanaa yako ni nini, umeolewa. Wasanii wengi wanasema mimi sina ndoa, sina ndoa, ndio wasanii wetu. Umeolewa au umeoa. Na hiyo pia ni siri yako kutamka kwamba umeoa au hujaolewa au ama haujaolewa. Hivyo vile pia kuna andiko la mradi. Andiko la mradi. Andiko hili linaelezea madhumuni halisi ya maombi yako. Kwa hiyo utaweka ndani profile ya mradi wako, mradi wako uko wapi, unafanya shughuli gani, umeuanzisha kwa ajili ya dhumuni gani, namba zake za simu, location yake, na unaomba kitu gani au unaomba shilingi ngapi kwa ajili ya kitu gani, unategemea hizo hela usitumieje, uzungusheje, upate shilingi ngapi, ulipeje. Hivyo vile pia tuweze kufahamu soko lako la bidhaa zako baada ya kuwezeshwa kwa ajili ya uhakika wa marejesho ya mkopo wetu. Kwa hiyo hilo ni andiko la mradi. Pia utaweka na barua ya maombi, adresi ya kwako pale, adresi ya kwangu hapa, kichwa cha habari, utatiririka mwisho kule jina lako na saini yako. Kwa katika lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza ambayo ni rahisi kwako kujibwaga. Pia utaweka na barua ya mwenyekiti wa mtaa wako ambako wewe unatoka, na barua ya mwenyekiti katika eneo lako la biashara. Kama eneo lako la biashara ni tofauti na eneo la maskani yako, utaweka hapo hizo barua mbili. Pia utaweka na kibali chako cha kufanya shughuli yako, kama ni bodi ya filamu, kama ni BASATA. Lakini ninyi waandishi wa habari wengi mmeingilia kupitia bodi ya filamu na wengine BASATA kama content creators. Maana tumetoa mikopo kwa wanahabari 12 milioni 600. Labda waga hawaambiagi tu. Wachoyo na wengine wako hapa mimi nawaona. Lakini ni siri yangu. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka na leseni ya biashara kama ipo. Utaambatanisha leseni ya biashara. Kwa hiyo ataweka leseni yako ya biashara kama ipo. Ehe, utaweka vile vile pia kadi yako ile ya NIDA, kopi au namba ya kadi yako ya NIDA. Utaweka picha mbili za pasipoti yako wewe mwenyewe binafsi na mwenza wako kama yupo. Sawa jamani, utaweka ile certificate yako ya tini. Tini. Kwa kuwa ni biashara lazima pia mtu uwe na tini, si ndio? Basi utatambulishwa na chama chako, kama ni cha habari, kama ni cha sanaa ya filamu, kama ni sanaa ya uigizaji, kama ni ya producer, kama ni sanaa ya uchoraji, watakutambulisha kwa ajili ya kuepuka kuchukua watu ambao sio wasanii ama sio wanahabari. Lakini vile vile pia ndugu zanguni, mtatakiwa kuweka bank statement zenu au miamala yenu ya simu za mkononi kwa ajili ya kufahamu turnover ya kwako wewe msanii.
Kwamba unafanya kazi ama haufanyi kazi. Kwa hiyo kama unataka mkopo wa vifaa, kuna wengine hapa wanaotaka malori, tumetoa pia malori, minibus, makenta kwa ajili ya kubebea vyombo. Utaweka proforma invoice ya vifaa vyako, kama ni keyboard, sijui mic, hizi cameras, uweke proforma invoice, either ya nje ya nchi haina shida, ama ya hapa Tanzania, kwa ajili ya kufahamu aina ya bidhaa zako, idadi yake na jumla ni shilingi ngapi. Lakini kwa muombaji wa kikundi ama kampuni, watatakiwa waambatanishe muhtasari. Kwa kikundi tujue kwamba kikundi kimeridhia kukopa, sio viongozi. Kwa mkopo ule unakwenda kunufaisha kikundi. Kwa makampuni pia vile vile pia wanatakiwa waweke body resolution, muhtasari ule wa wakurugenzi kuafiki kukopa na ni shilingi ngapi na kukopa wapi. Tulipata shida, kikundi kilikopa, kumbe hakijahusisha wanachama wake. Wamemoto wenyewe viongozi wamekaa wamekopa. Baada ya hapo kwenye kudai mimi sina habari. Kwa hii ni kwa ajili ya kuweka uwazi kwa kikundi katika uwajibikaji kwenye kulipa mikopo yetu. Kwa nina online brochure hapa nitawatumia kwenye simu zenu mtakapokuwa mnahitaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya kupeleka bidhaa hii benki, ndugu zanguni, marejesho yamekuwa asilimia 92.5. Hii ni baada ya serikali, baada ya Mheshimiwa Rais kutusisitiza tufanye kazi kwa kushirikiana na taasisi za fedha. Hizi benki washirika, hawa benki washirika wao wana uzoefu. Mikopo hii ndio bidhaa yao kubwa. Kwa uzoefu wao ni katika utaalamu, kusimamia miradi na marejesho katika maeneo mengine. Kwa hiyo lakini mfuko ndio unaopokea maombi, hayapelekwi benki. Sisi tunawafahamu ninyi, benki hawafahamu ninyi. Kwa sisi baada ya kupata tunaisoma, tunaielewa, tukiridhika tunaipeleka benki kwa ajili ya hatua zinazofuata. Kwa hiyo changamoto ambazo mfuko tunakutana nazo ni nyingi ndugu zangu. Nyingine kwa sababu hapa kuna media siwezi kuzitaja. Si mkapeleka kule kwa wasanii nikapoteza kibarua changu, si ndio? Nipe na watoto. Lakini ndugu zetu wasanii walikuwa wengi hawako rasmi. Ndugu zetu wasanii wengi hawako rasmi. Kwa hiyo utakuta msanii hana benki account, hana account ya benki kabisa. Msanii mkubwa huyo hana account ya benki. Msanii anaimba lakini hana kibali cha BASATA. Msanii anaigiza hana kibali cha bodi ya filamu. Msanii pia hayuko kwenye chama. Msanii huyu huyu ana studio lakini ni ile chumbani kwake tu pale pale ameweka kitanda huku pale kuna ka studio kake. Hasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo changamoto ya wasanii wetu ni kuto kurasimika. Lakini vile vile pia wasanii wengi wanafanya kazi kama burudani, sio kama biashara. Hiyo ndio changamoto ya wasanii wetu. Kwa hiyo lakini ni kutokana na kwamba hakukuwa na fursa hii huko nyuma ya kuwajenga. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwawezesha wakopesheke kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunazidi kuwapa elimu ya urasimishaji, wajiunge BASATA, wajiunge bodi ya filamu, waingie katika makundi mbalimbali, wafungue akaunti za benki, walipokize hapo mapato yao, waendelee kutumia akaunti zao. Ila kuna baadhi ya wasanii ambao mpaka leo ninapozungumza ndugu zanguni, wanatumia line za simu ambazo zimesajiliwa na watu wengine. Wapo. Kwa hiyo ukimwambia niletee turnover yako ya kwenye miamala, anakuletea ya jina lingine. Na kati mimi ni Nyakao Mahemba, nakuletea miamala ya madam hapa, bosi wangu Mama Samarati. Haelewi kwamba mbona anakuambia hii ni line yangu, lakini nilitumia NIDA ya kaka yangu. Hasa kitu kama hicho pia kimekuwa ni shida kwa wasanii wetu. Lakini hapo mwanzo walikuwa kidogo tuna foji foji, fojari fojari.
Hili sio kosa, ni kutokuelewa. Kwa tumeendelea kuwajengea uwezo. Sasa hivi wasanii wako vizuri, wanafungua akaunti za benki, wanadumbukiza hela zao, wanatoa pale wanapozihitaji, wanahifadhi hela zao katika simu za mkononi. Kwa hiyo wasanii wanaelekea kuwa fomo, na msanii akisha kuwa fomo anaweza kuhudumiwa hata na taasisi nyingine ya fedha, sio mpaka huu mfuko wetu. Ishu ni kwamba wengi wao hawako fomo. Kwa tumekuja hapa kwa ghafla, tunaanza kutoa mikopo, wasanii wamekopa wengi sio rasmi, lakini lazima tuanze katika mazingira yote yale. Na urejeshaji nimezungumza ambao uko vizuri. Mama Happy kutoka Mtweve, kutoka Uhuru TV. Makundi ambayo yanaongoza ndugu zanguni ni sanaa za ufundi. Kwa wanawake wengi wanashona, wanafuma, wanatengeneza shanga, hao ndio ambao wanaongoza kwetu. Lakini pia katika eneo la sanaa za maonesho wanatengeneza keki, wanakodisha na nili maturubai, hapo ndio wanawake wengi wanaongoza. Wanawake wengi wapo katika eneo la lugha na fasihi, sio watungaji wazuri wa vitabu. Ila katika eneo la ufundi, kufuma, kushona, maturubai, catering services, kutengeneza keki, wanawake wengi wanafanya na wanafanya vizuri sana. Kwa kweli kwa hapo wanawake nawapongeza sana. Lakini vile vile pia naomba tufahamu jamani, sio kila msanii hapa kwangu anakopesheka. Tupata malalamiko mengi sana kwa ndugu zetu wasanii. Utakuta mama yangu hapa Zamaradi, yeye ni mwigizaji na nyie wote nyie ni waigizaji, lakini huyu mmoja ni producer, kaka yangu ambaye yuko hapo mbele. Ndugu zangu waigizaji hawakopesheki. Kwa mwenye mkataba na media house ni producer. Ni producer. Lakini mwigizaji anaweza akakopesheka kama akijisajili bodi ya filamu kama producer. Lakini kama umejisajili wewe kama ni mwigizaji, huwezi ukapata mkopo kwa sababu wewe huna utaalamu na uzoefu wa production. Kama mwigizaji unataka ukopesheke, lazima ujisajili kama producer na uanze kuproduce. Kwa maana kuja kuona kwamba wasanii wako wengi lakini wengi hawakopesheki. Ni kutokana na kwamba wao ndio wanafanya kazi hizo. Na vile vile pia movie, Bwana Kashaija amuuliza swali zuri sana la kutafsiri movie. Jamani, lazima tujifunze kufanya kazi na wengine. Hizi movie za nje pia zinakuja kwa ajili ya kutuamsha, kwa ajili ya kutuongezea uwezo na kutuongezea ujuzi. Nimezungumza hapo mwanzo kabla ya mfuko huu, filamu nyingi, tamthilia nyingi zilikuwa hazina ubora. Tukumbuke ya kwamba vifaa bora na vya kisasa vinazalisha kazi nzuri ambayo itamvutia mtazamaji. Kwa changamoto ilikuwa ni vifaa duni, lakini pia uwezo na uzoefu. Lakini sasa hivi tunaona ukifungua katika TV channel mbalimbali, filamu nyingi ni za Kitanzania. Kwa hiyo mimi sitegemei wala sifikiria kwamba uwepo wa filamu zile katika nchi yetu ndio utaua soko letu la ndani, bali linatuongezea ushindani na sisi pia tujakatazwa kupeleka katika nchi yao. Na hawa wanafanya pia biashara. Sasa ni kweli mfuko unafanya kazi na benki ya NBC na benki ya CRDB. Lakini benki nyingine pia zimeombwa kufanya kazi na mfuko. Ndugu zanguni, wakati tumezi approach benki kwa ajili ya kufanya nazo kazi, benki zilikataa zote. Wanakuambia leo msanii huyu anakwenda kwenye birthday party, anatoa zawadi ya milioni 50, 30, afu kesho aje kukopa hela zetu, afu akatoe zawadi. Walikuwa hawaelewi wasanii. Hivi vile pia walikuwa hawana uzoefu na kufanya kazi na wasanii, walikuwa hawawaelewi. Lakini kwa sasa ndugu zanguni, katika taasisi za benki hizi mbili, mikopo inayofanya kazi vizuri ni mikopo ya wasanii. Ndiyo maana benki nyingine zimehamasika na kutu approach kwa ajili ya kuomba hii kazi, na pia wasichukue kwa ajili ya kufanya kazi Na wasanii. Kwa hiyo maombi yao yapo na tunayafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekusikia, nimekuelewa. Tutapeleka bidhaa hii katika benki mbalimbali ili kusudi msanii ahudumike katika benki ambayo yeye mwenyewe anataka. Tutaongeza pia wigo. Bwana Ramadhani Hassan pia aliuliza kuhusu kuwasaidia wabunifu. Vazi la Taifa, ndugu zanguni, halipo kwenye mfuko wetu, lipo katika sehemu nyingine. Lakini mfuko pia umetoa mikopo kwa wabunifu 13. Mnaowasikia sikia wakubwa kina fulani fulani hao wamenufaika na huu mfuko wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo wabunifu ni sehemu ya walengwa wa mfuko wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na wao wenyewe changamkie fursa hii, wajaze fomu, watuletee kwa ajili ya kuwawezesha. Na mfuko pia una viwanja vyake katika maeneo mbalimbali. Una kiwanja chake kiko pale Mwananyamala, Itega pamoja na Nala. Kwa hiyo tumekwisha peleka maombi kwa wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kujenga pale arena. Kwa hiyo ukishapata mwekezaji mmoja ambaye tunaendelea kuzungumza naye kwa ajili ya kuwekeza katika miongoni mwa viwanja hivyo. Lakini pia kama kuna msanii yeyote ambaye anataka, anapenda kuwekeza katika eneo hili, tupo tayari kushirikiana naye kwa ajili ya kumwezesha aweze kujenga hizi arena za sanaa ama arena za michezo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, naomba niishie hapo. Asanteni sana kwa ajili ya kunisikiliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.